Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ameamua kumshirikisha mpenzi wake Poshy Queen katika biashara ambayo ameifungua hivi karibuni. Tunafahamu kabisa kwamba Konde Boy bwana ametoka kufungua kampuni ya betting. Hii ni betting company ambayo ameifungua hivi karibuni, na hii ni kama mara ya pili hivi tunaanza kuona zile nyayo za Kajala ndo hizo hizo ambazo anazopita Poshy Queen sasa hivi, kwa sababu ukiangalia ni kwamba inaonekana wazi kabisa kwamba Kajala alikuwepo katika kampuni ya zamani ya Konde Music Worldwide, yani katika swala zima la management ya wasanii akiwemo pia Harmonize. Kajala alipewa nafasi hiyo kama meneja pale Konde Gang. Umeona bwana? Lakini at the end of the day ni kwamba mambo yakaja kuwa tofauti, ndivyo sivyo, sivyo ndivyo, wakaachana na kila kitu kikarudi kama kilivyokuwa hapo awali. Sasa kwa upande huu hapa wa kampuni hii hapa ya kubeti ambayo imefunguliwa hivi karibuni baada tu ya Harmonize kuwa katika mahusiano na Poshy Queen, leo tumemwona Poshy naye pia amepewa nafasi kama vice president. Yani ni kwamba Poshy amepewa madaraka rasmi kama vice president wa kampuni hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Bukua Milioni. So hii habari tumeipata mara tu baada ya Harmonize kuposti muda si mrefu kwamba Poshy Queen bwana amepata nafasi au amempa nafasi hiyo kama kiongozi, na uongozi wenyewe ni vice president wa hiyo kampuni ya Bukua Mamilioni. Kwa hiyo Harmonize bwana ameposti hiyo habari kupitia ukurasa wake wa Instagram leo muda si mrefu hapa. Ameandika ujumbe, ameposti picha za Poshy kadhaa, karibuni picha 9 za Poshy Queen, na pia hizo picha bwana akaziambatanisha na caption ambayo inajieleza kuhusiana na madaraka hayo mapya kabisa ambayo ameamua kuyatangaza na baada ya kumpatia Poshy. Harmonize ameposti picha hizo akaandika hivi kwamba my best friend, my number one supporter, she knows day one how I have been working so hard to support people in the streets. Umeona bwana, Harmonize amegonga yai hapo. Sasa sijui kwa nini Harmonize ameandika Kiingereza kitupu wakati betting hii bwana ni inaitwa Bukua Mamilioni. Watu wanaobeti humu bwana wanaanza kwa kima cha shilingi 1000. Sasa anavyoandika Kiingereza hivi bwana, unajua bwana watu vijana wa mtaani huku wengi hatujui Kiingereza vizuri hivyo. Sasa ameandika hapa Kiingereza kigumu kidogo. Sasa je, walengo wataweza kusoma na kuelewa ujumbe ambao alikuwa anaumaanisha hapa? Lakini ngoja nijitahidi mimi hapa kuwaelezeni kiurahisi kabisa maneno ambayo ameandika hapa ya Kiingereza yanamaanisha nini kwa lugha fasaha kabisa adhimu ya Kiswahili. Harmonize alichokiandika hapa anamaanisha kwamba huyu ni rafiki yangu wa karibu kabisa, mtu wa kwanza kabisa kunisapoti na anajua tokea ninaanza kujituma na ninajituma kwa kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kuwasaidia watu wa mtaani. Yaani kwamba Poshy Queen ndiye rafiki yake wa karibu ambaye anafahamu haso zake za kuwasaidia watu wa mtaani tokea mwanzo. Ndio hicho alichokiandika, ni my best friend, my number one support, she knows how I have been working so hard to support people in the streets. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Harmonize. Hakuishia hapo, akaendelea kwa lugha ya Kiswahili sasa ili tuende sambamba. Harmonize ameandika kwamba ndio maana yupo mbele kabisa. Kama ulikuwa unajiuliza kuwa makamu wa rais ni nani kwenye kampuni ya Bukua Mamilioni, habari ndio hii. Here you go. Thank you so much baby Poshy Queen. Let's keep empower the streets. Akiwa anamaanisha kwamba kama ulikuwa unajiuliza kwamba vice president wa kampuni ni nani, huyu ndiye yeye, na nakushukuru sana bebi wangu Poshy Queen, tuendelee kuupa nguvu mtaa. Let's empower the streets. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika Harmonize baada ya kumuannounce au kumtambulisha au kumtangaza Poshy Queen kama ndiye vice president wa kampuni yake hiyo ya kubeti. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba it's official, Poshy Queen ndiye vice president wa kampuni ya Bukua Mamilioni rasmi kabisa. Ni kwamba Poshy ndiye mwanadada ambaye atashirikiana na Harmonize kwenye upande wa kuendeleza zile operations za Bukua Mamilioni za hapa na pale on the daily basis, akiwa kama vice president, yani nafasi ya chini baada ya Harmonize anaikamata Poshy Queen. Kwa hiyo it's official. Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakipinga kwamba Harmonize bwana aache hivi vitu vya kuwashirikisha wapenzi wake kwenye mahusiano.
Kwenye mambo ya mahusiano akachanganya na yani mawapenzi wake au mpenzi wake kumuingiza kwenye biashara ni jambo ambalo haliendani. Anasema kwamba Ngosso kipenzi cha uzembe, usichanganye mapenzi na kazi, huaga mwisho unakuwa sio mzuri. Lakini hii ni mara ya pili sasa tunaona Harmonize akifanya hivi, kama nilivyosema hapo awali kwamba mara ya kwanza alimtumia Kajala kama meneja kutoka kwenye mpenzi akamuingiza kwenye umeneja vile vile. Kwa hiyo mapenzi na kazi hapo Ngosso ameshayachanganya, lakini pia the same thing applies pia kwa POSHY, na hapo tunaona the same thing tena kinajitokeza tena kitu kile kile kwa mara nyingine hii leo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa hiyo Harmonize bwana, it's official, amemshirikisha POSHY kama vice president kwenye kampuni yake ya Bukua Mamilioni, jambo ambalo obviously kuna watu wengi sana nadhani watakuwa wamelipinga vikali. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kumtangaza POSHY kama vice president wa kampuni hiyo ya betting. Kuna mtu hapa amesema bwana, kizungu cha kaka yetu mimi sikielewagi kabisa, si bora tu uandike Kiswahili. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba Konde karuka na POSHY. Kuna mtu ameandika hivyo. Huo ni mstari by the way ambao upo katika ngoma ya Sensema. Kuna mtu amesema bwana, mimi nilishaliona hili kwamba ni tumbo la shemeji. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba POSHY anaonekana kama vile kwenye hizo picha anaonekana kama vile ni mjamzito, yani tumbo limevimba hivi kwa namna moja au nyingine. Unaona, kwa kuna watu huko wameshaanza kuhisi kwamba POSHY ni mjamzito. Kwa mtu mwingine amekuja amesema bwana, kiukweli shemeji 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 naye pia yupo mjengoni, yupo kazini. Kwa mtu anasema bwana, mpe mimba kwanza bwana, acha kutupigia kelele na kumposti posti bila sababu. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, for the peak exchange. Kuna mtu amesema bwana, Philbon ni nani? Mtu ameandika sijui alikuwa anamaanisha nini. Okay, it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana ameonekana akiwa yuko mtaani kwa ajili ya kukabidhi pikipiki kwenda kwa moja kati ya washindi ambao wamejishindia pikipiki hizo. Bwana, ni kwamba kuna kijana bwana amejishindia pikipiki. It's official kwamba betting zinaendelea, watu wanajishindia zawadi kemkem, pesa kiasi cha shilingi milioni, na wengine wanajishindia pikipiki kama hivi. Sasa huyu hapa bwana ni kijana ambaye amejishindia pikipiki, ambapo inasemekana kwamba yeye ni mwanafunzi wa chuo, na Harmonize alienda leo, tulimuona akiwa anaenda kukabidhi pikipiki hiyo, na wakati ameposti hiyo video bwana akaweka na ujumbe hapa ambao unasomeka kwamba yani ukishinda bukua milioni ni kama nimeshinda mimi ninavyojisikia. Mwana anaishi zake Kibaha na ndio kwanza kabisa amemaliza kidato cha sita na wazazi hawana kitu. Tabasamu lake limenifanya mimi pia niamini kwamba zaidi na zaidi kwamba ninachokifanya ni sahihi kama jamii. I'm sure hii pikipiki toka King Lion pikipiki litamsogeza. Oya, kucheza ni rahisi, akaelekeza hapo jinsi ya kucheza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.